Ndugu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na mgeni wetu rasmi wa sherehe hii ya kurudisha fadhila nyumbani, ndugu mwenyekiti halmashauri yetu ya wilaya ya Mbogwe, ndugu diwani wetu Pacha, ndugu viongozi wa chama na serikali, meza kuu itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, wananchi wote mlioko kwenye tukio hili, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Mwadila bamayo na bababa Imize mwashi Inkamba Intega Nkindegere mwabeja sana. Ndugu zangu wananchi wote mliokusanyika hapa, kwa majina yangu naitwa Ferguson Aaron Nkingwa na mimi ndiye mbunge wa jimbo hili la Mbogwe. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Lakini ndugu zangu, kwanza nina upendo mkubwa sana na mimi naendelea kuwashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ndugu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na ndugu yetu mgeni wetu rasmi, tunakushukuru sana kwa kuja kwenye hafla hii fupi, kwenye sherehe hii, tunakushukuru sana. Lakini ndugu zangu wananchi, naomba nizungumze maneno machache kwa sababu ya muda. Nafahamu viongozi wengi wamesimama hapa wamezungumza mengi mbele yenu. Ni kwamba leo tunayo matukio aina mbili. Tukio la kwanza ni hili tuliloko leo la kuja kusalimiana lakini kufahamiana. Natambua kuna baadhi ya wajumbe walionipigia kura tarehe 29 mwezi wa 10, wengi tulikuwa hatufahamiani, si ndio? Bantu bakavemesha katuki nalikavemesha hali masasi ila alulili masasi limira, lakini naleta maendeleo kwenye wilaya hii. Lakini ndugu zangu, nitambue uwepo wa wananchi wote waliokusanyika hapa, lakini naomba nitambue uwepo wa mabalozi wote. Na mimi katika mialiko yangu nilialika mabalozi wote wanaotokana na wilaya hii. Naomba tu mabalozi wote mliokusanyika hapa msimame angalau mpunge mkono. Mabalozi wote ninawapenda sana. Wapelekeeni neno la shukrani kwenye familia zenu. Waambieni mbunge Ferguson Aaron Nkingwa anawapenda sana, si ndio jamani? Lakini nipende kutambua uwepo wa halmashauri ya kata. Halmashauri ya kata yote iliyoko isimame na ipunge. Lakini pia nipende kutambua viongozi wa chama na serikali, lakini watambue viongozi wa serikali mlioko wote hapa, mnyoshe mkono wageni waone. Asanteni sana. Lakini nipende kutambua uwepo wa viongozi wangu mashupavu kabisa, waheshimiwa madiwani. Kwanza niwashukuru sana mheshimiwa diwani, kiukweli umeupiga mwingi. Kati ya madiwani niliokuwa nao kwenye jimbo langu ninao madiwani 17 wa kuchaguliwa na wananchi, lakini ninao madiwani wa viti maalum ambapo nikipiga hesabu tunao madiwani karibia 24. Naomba tu popote mlipo madiwani msimame, wananchi waone. Lakini napenda nitambulishe uwepo wa viongozi waheshimiwa sana, wajumbe wa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe. Naomba tu msimame tuwaone.
Nitambue uwepo wa watu bingwa sana, kamati ya siasa ya wilaya nikiwemo na mimi. Naomba tu msimame mpunge mkono nunene na naimoi. Lakini napenda nitambue uwepo wa wafanyabiashara wote wa wilaya hii ya Mbogwe wakiongozwa na wafanyabiashara kutoka Lulembela. Naomba mnyoshe mkono wageni wawaone. Wabunge wastaafu. Nimepata taarifa Mzee Mashala alitamani sana kuja, na kwa sababu nilikuwa nazungumza naye sana na yeye alikuwa ameniahidi atakuwepo, lakini Mheshimiwa Maganga naye alituma message akasema amepata dharura kidogo, lakini alitamani sana kuja. Lakini ndugu yangu Agustino Nyanda Masele, mbunge wetu mstaafu, naye pia alituma salamu na kuomba, amepata dharura, kwa hiyo hatakuwepo kwenye tukio hili. Natambua sana uwepo wao.